Basi nitalihangaikia hata kwenye makao makuu Unguja, tuone kwa kiasi gani jumuiya hii inapata usajili. Miaka 15 ni mingi, miaka 15 ni mingi sana kwa jambo la usajili, labda kwa kuna changamoto nyingine, lakini waahidi kwenye hili nalibeba nikiwa mwenyekiti baraza la wawakilishi, nakutana na waziri anayehusika ofisi za Mufti, nitahakikisha mtaniambia baadaye mmefikia wapi na hatua gani, na mimi nitasimama kidete ili tuweze kupata huo usajili na jumuiya yetu iwe yenye kutambulika. Baada ya hayo machache na risala ambayo mmenipatia na changamoto, lakini na mafanikio na mapongezi ambayo mmeyapata, basi niwatakie kila la heri. Tuendelee na mashindano na inshallah katika kikao hichi Mwenyezi Mungu atulipe heri kwa kusikiliza maneno yake, lakini na kuyahifadhi maneno yake, hasa sisi wakina mama ambao tuna majukumu mengi, lakini na imani tutakuwa wazazi wema na kuwalea watoto wetu kwa misingi ya imani ya dini ya Kiislamu na yale ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, ili watoto hawa wawe wema kwetu, lakini wawe ni faraja ya kutuombea sisi wazazi wao tutapotangulia mbele ya haki. Tuna imani tukiacha watoto wema ndio watakaokuwa waombezi wetu na watakuwa na imani ya kila muda kutuombea dua. Mara nyingi wazazi tunaona tutatangulia sisi mbele ya haki, watoto watafata, lakini Mwenyezi Mungu naye ana rehema zake. Unawezekana ukatangulia wewe au akatangulia mtoto. Yote haya ni mipango ya Mungu, lakini cha kuomba tuombe tuwe tuna watoto wema, lakini na sisi Mwenyezi Mungu atupe hatima njema. Basi baada ya hayo machache, niwashukuru sana sana na tahafidhi Qur'an. Nadhani tuendelee na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tufike pale ambapo tunapahitaji, na niwaahidi tuko pamoja kwa kila jambo. Waislamu wote ni ndugu, na mimi nimetoka Unguja, lakini na imani nakuja sana Pemba, nilikuwa sijafika huku, lakini na imani leo hapa wakina mama hawa waliokuwepo hapa, basi imani yao na mimi na imani nao, pengine leo tutafutari pamoja, lakini najua pengine nitaondoka na zawadi nyingi sana ili za kwenda nazo Unguja, lakini sio msubiri tu mheshimiwa mbunge anialike, lakini hata nyinyi jumuiya nitaacha namba zangu kwa lolote, na mimi mnialike, na mimi pengine nataka nije nijiunge na hii jumuiya, na niwaahidi pia nitajipa hata ulezi mimi mwenyewe, hata kama hamjanipa, lakini natamani niwe mlezi wa hii jumuiya, ili na mimi inawezekana nikaja na mimi nikaja nikashindana katika tahfidhi Qur'an. Inshallah, nawashukuru sana. Basi na tuendelee, ili muda umetuacha sana. Na mwingine ataleta tofali moja, mwingine ataleta saruji, mwingine ataleta nguvu zake hata za ujima, watu wa zamani wanasema, lakini mradi tuweze kufanikiwa katika masuala yetu ya kuendeleza elimu ya Qur'ani, lakini na sisi wakina mama kuonekana kwamba ni wale ambao tuko wanawake wema, hasa katika pepo ya Mwenyezi.